Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tukajifunze somo zuri kabisa ambalo litakwenda kutusaidia sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Maandiko yanaposema Mungu anautazama moyo, haimaanishi ya kwamba Mungu anapendezwa na matendo mabaya yanayoonekana kwa nje. Maana katika ulimwengu wa leo unaweza ukakuta mtu mwenendo wake wa nje sio mzuri, lakini pale unapoenda kumhubiri na kumwambia aache dhambi, anakuambia kwamba Mungu anautazama moyo. Ni kweli Mungu anautazama moyo, lakini haimaanishi ya kwamba Mungu anapendezwa na matendo mabaya yanayoonekana kwa nje. Haimaanishi hivyo kabisa. Kitu cha msingi cha kutambua ni kwamba undani wako una nguvu ya kubadilisha nje, lakini nje hapana nguvu ya kubadilisha undani wako. Nimekaa hivi ili uweze kuelewa zaidi. Nje panaweza pakaficha kilicho ndani, lakini nje hapawezi kubadilisha muonekano wa ndani. Ndio maana leo unaweza ukaona mtu yuko smart, mzuri tu, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu mkali. Nje amevaa vazi la kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu mkali. Kwa hiyo kile kilicho ndani ndio huwa kinaelezea uhalisia wa mtu alivyo. Lakini kuna mtu wa aina ya pili. Huyu ni mtu ambaye amebadilishwa tangu ndani. Tabia yake imebadilishwa, mtazamo wake umebadilishwa. Kwa hiyo vile anavyotenda nje ndivyo alivyo ndani. Siku zote mtu anavyotenda nje ndivyo alivyo ndani, ila sio wote wanaotenda nje ndivyo alivyo ndani. Nimekaa hapo ili uweze kunielewa zaidi. Yule mtu ambaye anafeki maisha atafeki kwa muda tu, lakini baada ya muda fulani uhalisia wake utaonekana. Maana mtu hawezi akaigiza kwa muda mrefu. Lakini yule mtu ambaye ndivyo alivyo, yatakuwa maisha yake ya milele. Kwa hiyo tusidanganyane, vile mtu alivyo nje ndivyo alivyo ndani. Lakini katika hapa kuna wengine huwa wanafeki. Kumbuka nimekuambia nje panaweza pakaficha kilicho ndani. Kwa hiyo tunaposema Mungu anautazama moyo, hii ina maana gani? Mungu anautazama ule moyo laini uliopondeka, ulio tayari kubadilishika, ulio tayari kulisikia neno lake. Mungu ndiyo anautazama huo moyo ili aweze kumbadilisha huyu mtu, ili aweze kushughulika na huyu mtu. Maana siku zote Mungu anadili na ndani. Kama jinsi nilivyowaambia, ndani pakishabadilika hata nje panabadilika automatically. Maana kabla hujatenda nje ulifikiria kwanza. Ndio maana nasema ndani pana nguvu sana. Ndio maana Mungu anashughulika sana na mioyo ya watu. Kwa hiyo Mungu anautazama moyo ule ambao uko tayari kufundishika, uko tayari kupokea neno lake, uko tayari kubadilishika. Isaya 66 fungu la pili inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, Atetemekae asikiapo neno langu. Huyu ndiye mtu ambaye Mungu atamwangalia. Japokuwa Mungu ameumba vyote, amefanya vyote, ameumba wanadamu wote, lakini Mungu atamwangalia yule mtu ambaye roho yake imepondeka. Anaposikia neno la Mungu anahisi kutetemeka ndani ya moyo wake, sio kwa woga, bali neno limemgusa. Yaani anahisi kubadilika, anahitaji toba. Ni kama injili ambayo Petro alifanya wakati ule wa Pentekoste. Alihubiri, wale watu waliposikia neno la Bwana wakasema, tufanye nini? Mungu anawaangalia watu kama hawa. Mungu anawaangalia watu kama hawa ambao wapo tayari kubadilishwa, roho zao zimepondeka, zipo tayari kupokea neno la Bwana. Wasikiapo neno la Bwana wanahisi kutetemeka, wanatetemeka ndani ya mioyo yao. Hii neno kutetemeka maana yake ni kuhitaji kubadilika. Wanapata hitaji la kutaka kubadilika, hitaji la toba ya kweli. Mungu anawaangalia watu hawa. Hii ndiyo maana ya halisi Mungu anatazama moyo. Mungu atamtazama yule ambaye yuko tayari kufundishika, yuko tayari kubadilishwa. Kwa hiyo usiwe na moyo mgumu, usiwe na moyo wenye kiburi, moyo ambao ukisikia neno la Mungu unapuuza, haulizingatii. Mungu hataangalia watu wa namna hii. Basi Mungu awabariki nyote mliosikiliza na awape uelewa maradufu zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.